Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, hii ikiwa ni chapter nyingine ya Stories za Town, na leo na kupeleka Afrika Kusini ambapo hapa na kukutanisha na wanandoa Zari the Boss Lady pamoja na mume wake. Sasa utamu unaanzia hapa. Kama unakumbuka vizuri, wiki kadhaa zilizopita msanii Diamond Platnumz alienda Afrika ya Kusini kwa ajili tu ya birthday party ya mtoto wake Princess Tiffah, na birthday ambayo kiukweli ilipendeza sana kwa sababu Diamond alienda na zawadi kwa ajili ya watoto wake, lakini pia hapo ndipo ambapo maswaibu yalipoanza, na mpaka navyoongea na wewe muda huu Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibi wameshapigana ma unfollow, yani Zari amemunfollow Shakibi Instagram, lakini pia Shakibi amemunfollow Zari. Na sababu kubwa ambayo inaelezwa haswa na wambea wa mitandao wanasema kuwa Diamond Platnumz ndo chanzo cha migogoro ambayo inaendelea sasa hivi kwenye ndoa hiyo, na hii yote inatokana na kile ambacho Shakibi alikizungumza. Nakumbuka Shakibi alijirekodi video na kusema kuwa anachokiona yeye Zari pale ambapo Diamond anaenda nyumbani kwao South Africa, Zari waga anampaga attention kubwa sana Diamond, na yeye kidizani kama huwa anampotezea, so kidizani kama ile ilimuumiza sana. Lakini pia Zari alipoona mume wake ameongea vile kwenye mitandao ya kijamii, naye akajirekodi video na kumwambia jiamini, we mtoto wa kiume, lakini pia wewe ni mume wangu. Sasa maneno yakaanzia hapo, so ikaonekana kama ndani hapako shwari na sababu ni Diamond. Lakini pia baada ya wiki ile ambayo Diamond alienda kwenye birthday party ya mtoto wake, wiki iliyofuata akaenda tena. Sasa hapo wambea akasema, mbona kama Diamond anafanya makusudi, mbona kama anamfanyia makusudi Shakibi, mbona kama anataka kumuumiza mwamba, kwa sababu kiukweli nilitegemea Diamond angetulia kwanza, kwa sababu chanzo cha matatizo ambayo yanaendelea kwenye ndoa ya Shakibi pamoja na Zari inasemekana kwa asilimia kubwa ndio sababu, na yeye kwenda wiki iliyofuata ilikuwa ni kama kwenda kujaribu kuweka kuvuruga kabisa zaidi, kwa sababu ile kiukweli kabisa haikupendeza. Diamond ilibidi relax, ameona ndoa imevurugika na mimi ndio sababu, basi acha nitulie niende hata siku nyingine, kwa sababu kwa kile ambacho Shakibi alikisema, alisema kuwa Diamond anapoenda nyumbani kwao Afrika ya Kusini, Zari huwaga anampotezea mume wake, yani anachukua ile attention yote anampa Diamond, yani kila kitu ni Diamond. Na kikweli ukitazama hata zile videos, picha, ukimwona Zari na Diamond unaona kama mbona kama watu bado wanapendana, na Shakibi mwenyewe alisema kuwa kile ambacho yeye anakifeel anaona bado kuna upendo, wale watu bado wanapendana. Sasa mwamba kaa anafikiria labda vipi kama kuna ule muda mimi sipo, alafu waga nakaa wenyewe, ni nini ambacho wanafanya? Unajua bwana, wanasemaga ma ex waga anapasha viporo na nini, lakini sijui. Lakini hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, yani ninavyoongea na wewe, ndoa ya Zari pamoja na Shakibi ipo matatani, yani kidizani kama muda wote wawili hawa wanaweza wakaachana, yani tutegemee tu kuona talaka, kwa sababu mwanaume ndiye ambaye anatoa talaka, hivyo tutegemee kuona talaka. Of course naweza nikasema ni hata mwanamke naye anaweza kutoa talaka, kwa sababu tuliona kwa Ben Pol na mke wake, mke wake ndo alitoa talaka, so you never know. Kwa Shakibi na Zari, Zari anaweza akatoa talaka. Lakini pia wengi naona wanasema kuwa Shakibi atafute hela. Haya mambo ya kudeti na watu ambao wamekuzidi kipato, nayo kidesign waga yanashusha hadhi. Hivi kuna ukweli wote wa kile ambacho huwa kinazungumzwa na watu kuwa mwanamke akikuzidi kipato huwa anakudharau? Is it true? Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Lakini pia kwa wewe mwanaume ambaye unataka kuheshimika, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa hili la Zari na mume wake, wambea wanasema sababu ni Diamond Platnumz. Wewe unadhani kuna nini ambacho kinaendelea? Unadhani sawa kwa kile ambacho Diamond alikifanya wiki kabla? Alienda kwenye birthday ya mtoto wake, maneno yakazuka, tukamwona Shakibi kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa Zari bado anampenda Diamond, lakini pia Zari Diamond anapokuja waga anampa attention yote Diamond, yeye waga anamsahau. Lakini pia mara baada ya story hizo kusambaa kwenye mitandao, kugombana kati ya Zari na mume wake, wiki iliyofuata Diamond tena akaenda tena kuwasalimia watoto wake, na ukiona Diamond ameenda, basi unaona kabisa Zari anaonyesha ile love yote kwa Diamond, atamhagi, atafanya hivi, though sio kitu kibaya, lakini kwa mtu ambaye umeolewa inabidi kwanza Urudishe hatua mbili tatu nyuma na ujue wewe ni mume wa mtu, you understand? So what do you think about that? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie.